Nalo kutoka gatuzi la Nakuru kituelezea na vilevile kushirikisha Wakenya kuhusiana na mjadala wetu wa siku ya leo, na tumeweza kuwasikiliza. Daktari, unasikia kwamba kuna hii kasumba kwamba huu ni ugonjwa wa matajiri, iwapo wewe si tajiri basi mambo yako yanakuendea vizuri, na vilevile kuna hili swala ambalo linazidi kujitokeza, sijui hisia zako ni zipi hivi sasa tukizungumzia ugonjwa wa moyo. Wengi wanadhani ni ugonjwa wa matajiri. Hiyo kasumba ipo ama ni ukweli?
Vile unavyosema ni ukweli, hilo ni kasumba, halina ukweli hata kidogo.
Ndio, ndio, naam,
Kwa sababu ipi? Zamani ilikuwa ni kweli kwamba matajiri walikuwa na shida ya moyo kuliko watu ambao hawako na utajiri.
ndio,
Sababu ipi? Matajiri walikuwa wanatumia magari, hawakuwa wanafanya mazoezi, walikuwa wanakula vyakula ambavyo tunaita processed food, vyakula ambavyo vimepitishwa katika mafuta mengi kabisa.
ndio, mafuta mengi haswa.
Lakini wakati huu mambo yamebadilika.
Kila mtu ni mshukia.
Unapata wale kwanza, sana sana wale matajiri ambao tunafikiria ni matajiri, unapokwenda kazini asubuhi unawapata barabarani wanafanya mazoezi, wanakimbia kidogo, wengine wanakwenda kwenye zile mahali kama gym. Lakini sisi ambao wengine wanasema hatuna utajiri ndio tunatumia magari sana.
Ndio,
Labda mtu anatumia matatu, anapofika nyumbani anakula na lala, hakuna mazoezi ambayo wanafanya.
ndio, kuna mazoezi hapo.
Kwa hivyo ugonjwa huu unaweza kupata mtu yeyote. Sio kwamba utajiri ndio unaleta magonjwa haya, ni ile hali ya uraibu wa kimaisha.
Ndio.
Kama wewe haufanyi mazoezi, kama wewe hauli chakula ambacho kina rutuba ya kutosha na kina manufaa kwa mwili, kina mafuta nyingi, basi inakuwa kwamba wewe uko katika hatari ya maradhi ya moyo, haijalishi utajiri.
Naam. Naam, shukran sana kwa hilo. Kuna swali hapa. Uliza, mtu anaweza kufa kwa sababu ya heartbreak. Heartbreak.
Swali nzuri sana lile, na ni kweli kwamba mtu anaweza kuathirika.
Ndio. Sababu ni mambo yanahusu moyo. Ndio.
Siwezi sema kwamba unaweza kupoteza maisha.
Ndio.
Ni kweli unaweza kupoteza maisha, lakini pia unaweza kuathirika katika hali ya moyo. Moyo wako unaweza kudhoofika kwa sababu ya shida za msongo wa mawazo.
Ndio.
Kushtuka kunasababisha maradhi fulani ya moyo tunaita Takotsubo cardiomyopathy. Yaani kwamba ile misuli ya moyo inaanza kuathirika, inaanza kudhoofika kwa sababu ya kushtuka.
Ndio.
Na hilo ni jambo ambalo linapatikana katika watu chache kabisa katika area yetu ama dunia hii, lakini ni jambo ambalo linaweza kufanyika, na kwa hivyo mtu asiseme kwamba hawezi kuathirika.
Ndio.
Kumaanisha kwamba kama wewe una msongo wa mawazo na unapata dalili ambazo tumeongelea hapo awali za moyo, ni vizuri uje upimwe ili kujulikana, kwa sababu inaweza kuwa kwamba kweli moyo wako umeathirika.
Ukapimwe.
Aha.
Na daktari, sijui kama kuna tofauti kuhusiana na mshtuko wa moyo na vile vile ugonjwa wa moyo. Haya mambo ni sawa au ni mambo mawili tofauti?
Kabisa. Ni mambo mawili tofauti, lakini wakati mwingine unapata kwamba mambo haya yanakinzana.
Naam. Ndio.
Mshtuko wa moyo ni jambo la dharura, heart attack.
Ndio. Heart attack. Ndio.
Na hiyo inakuja kwa sababu mshipa ambao unarutubisha moyo. Kumbuka moyo ni kiungo ambacho kinafaa kupiga ili kurutubisha viungo vyote vingine vya mwili.
Na ni kimoja tu. Ni kiungo ambacho kiko kimoja tu.
Ni kimoja tu kabisa.
Ndio.
Lakini kiungo hiki pia kinahitaji damu hiyo hiyo ili kujirutubisha chenyewe.
Chenyewe. Ehe.
Na kwa hivyo unapata kuna mishipa ambazo ziko katika moyo wenyewe ambazo zinasambaza damu katika kiungo hicho cha moyo.
Ndio.
Wakati mwingine inakuwa kwamba mishipa hii inapata kufanya blockage.
Ndio.
Yaani ni kama kwamba mishipa hii inafungana. Mishipa hii inapofungana ni jambo la dharura. Ni jambo ambalo linakupa dalili za kufeli kwa moyo kwa muda wa haraka sana.
Ndio.
Na hiyo ndio tunaita heart attack. Unapata kwamba mtu dakika moja alikuwa na wewe, alikuwa ako sawa, dakika nyingine ameanguka, hapumui, anasema ni kama katika mambo ya matibabu tunasema ni kama unakanyagwa kifua na ndovu. Yaani unasikia pressure kwenye kifua ambacho haujawahi kuhisi tena.
Ndio.
Hiyo ni kwamba umepata heart attack. Na watu kama hao chini ya muda wa dakika 10 wanafaa waje hospitali. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye ameanguka Ghafla, na anakueleza kwamba hawezi kupumua, na anasema ni kwamba kama kifua chake ni kama kimekanyagwa ama kina presha ambayo hajawahi kuhisi siku nyingine.
Ghafla.
Huyu mtu mara moja inafaa umfikishe hospitalini bila ya kupoteza muda, kwa sababu huyu amepata ile tunaita heart attack.
Ndio.
Na asipofika hospitali kwa muda unaofaa, inakuwa kwamba moyo huo utafeli na mpigo wa moyo utasimama. Mpigo wa moyo unaposimama, damu haitembei kwenye mwili.
Ndio.
Na kuna kiungo kingine kinachokuwa na umuhimu haswa ambapo hakiwezi kutolerate kutokuwa na mambo ya mpigo wa damu, na hicho ni kiungo cha ubongo.
Ndio.
Kwa hivyo mtu anapokaa kwa muda wa kama dakika 10 ambapo damu haitembei kwenye mwili, ubongo unaweza kukosa kurutubishwa na damu, na ubongo huo hauwezi kurudi, hata kama tunaweza kupiga moyo ule na stima na moyo ule urudi kazi, resuscitation.
Ndio. Ile sasa resuscitation. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba mtu yeyote ambaye ana dalili za hiyo tunaita heart attack, ambao tumesema ni kuanguka, kusikia kwamba moyo unapata pressure kwa wingi, kushindwa kupumua, huyu mtu afikishe hospitali mara moja.
Ndio.
Anapofikishwa hospitali, afikishe hospitali ambayo ina uwezo wa kutoa ile blockage katika ile mishipa ya damu kwenye moyo mara moja.
Ndio. Naam. Asante sana kwa hilo. Kuna pia swala lingine linaweza kaa la kimsingi, lakini ni swala nyeti, kufa ganzi. Unasikia mtu anasema kwamba mikono yangu nahisi kwamba sisikii chochote, sehemu yangu moja ya mwili sihisi kwamba iko na hisia, miguu yangu imekufa ganzi. Hizi zinakuwaje? Kuna uhusiano wowote na moyo au kunaendaje?
Asante.